Ukizungumzia watu ambao wapo katika majonzi makubwa kwa sasa hivi ni wale wafuasi au watu ambao walikuwa wanamkubali Kamala Harris aweze kuwa rais wa nchi ya Marekani kutokana na kushindwa kwake katika uchaguzi ambao umefanyika siku ya jana. Sasa wameonekana watu wengi wakiwa katika majimbo tofauti tofauti wakiumia, wakilia. Kama unavyoona katika picha hizo, watu hawaonekana hawajapendezwa zaidi na Donald Trump kuweza kushinda urais. Kamala Harris pia ambaye bana baada ya rais wake katika chama chake kuweza kujitoa na kuto kugombea, ikambidi Kamala Harris aweze kushika kinyang'anyiro hicho cha urais na kuweza kushindana na Donald Trump na kuweza kushindwa katika uchaguzi huo. Sasa siku ya jana gazeti la Fox News ambalo liliweza kutangaza Donald Trump ameweza kumshinda makamu wa rais ambaye ni Kamala Harris katika uchaguzi wa mwaka 2024, na hatua hiyo ambayo bana inampa muhula wa pili na kuweza kubadili rekodi ambayo ilikuwa imekwisha kuwekwa na Governor Cleland, rais ambaye alikuwa ni wa 22, lakini pia na 24 pia aliweza kuwa rais wa Marekani, ambaye sasa rais wa kwanza ambaye alihudumu kwa vipindi viwili ambavyo visivyo vya mfululizo, kwamba aligombea akashinda, akaja akatulia tena akagombea mtu mwingine akashinda, akaja akarudia tena akashinda tena. Ndio ambacho imetokea, kwa sababu unakumbuka kwamba Trump pia 2016 aliweza kushinda mpaka pale mwaka 2020 pia akaweza kupokea Joe Biden, lakini pia baada ya kupokea Joe Biden, lakini sasa kwa sasa hivi tena Trump naye akaona hapana, ngoja nirudie tena kitu hiki, akarudia na ameweza kushinda. Sasa kampeni ya Donald Trump ambapo bana iliangazia zaidi kabisa katika changamoto za kiuchumi, usalama na mipaka, lakini pia mfumuko wa bei, huku akionya juu ya matokeo ya sera za Biden ambazo zilikuwa zimeshakwisha kuainishwa na Biden na kuweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia hata hivyo aliweza kuendelea na kampeni za nguvu zaidi bwana Donald Trump kwa kuweza kuunga mkono na wafanyabiashara wakubwa ambao waliweza kumuunga mkono, baadhi na wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama Robert F. Kennedy pia aliweza kuungana naye katika swala zima la kuweza kupita kama rais ambaye ni Donald Trump. Sasa Kamala Harris pia bana aliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais mara baada ya Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro. Kamala Harris alionya juu ya athari za sera za Trump hasa husu zile za haki za wanawake. Hata hivyo bwana, ujumbe wa mwisho wa kampeni wa Trump ulisema Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Umeona kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana ambao pia ulikwisha kutokea. Hata tunaona katika hata zile yale mabishano ambayo yalikuwa yamewekwa ofisini kuweza kubishana, Kamala Harris alikuwa na pointi zake binafsi, lakini pia Trump naye alikuwa na pointi zake binafsi. Mjadala ukapita kama hivyo, ikawa imesubiriwa masuala ya kula, makasubiria yale majimbo makubwa zaidi ambayo yana ushawishi mkubwa zaidi katika kinyang'anyiro hicho. Lakini haikuwa bahati yake bwana Kamala Harris kama waziri ambaye no, not waziri, alikuwa ni makamu wa rais ambaye alikuwa akiongozwa na Joe Biden. Sasa hivyo uchaguzi wa mwaka 2024 umeleta historia mpya na Trump ameahidi kwamba kuendelea na ajenda zake mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Ataweza kuendelea na vitu vyake vyote ambavyo alikuwa ameviahidi au ameweza kuviongea katika kampeni, ataweza kupitisha. Na tunajua kabisa kwamba ikulu pale White House anatarajia kuingia mwanzoni mwa mwakani kabisa, mwezi wa kwanza, bwana Trump atashika tena kijiti hicho cha kuendelea kuihudumia bana Marekani na vitu kama hivyo. Endelea kutufuatia sisi kwa sababu updates zote unakuwa unazipata hapa. Zildadi kabisa, that's my name.